Mandugu na madada, karibuni tena kwenye Tuchapiane. Leo tukichapiana, kuna katopic kameniguza tu sana. Stress. Stress ni nini? Hata mi sijui stress ni nini. Wewe unajua stress kweli wewe? No, unajua stress? Sijui hata kama najua stress ni nini. Lakini maybe kutoka kwa hii experience yangu tunaweza jua stress ni nini. Ilikuwa tu juzi juzi mi nimetoka tu wera mzuri. Naenda enda tu kejani yani. Mi natembea tembea tu nikifika tu kejani. Mimi nimefika kwa gate, nimeingia hivyo kwa hizo corridors za kejani. Kuna katoi kengine kanakanga 3 to 4 years hapo eh. Tumezoeana zoeana sana. Fika huyu mtoto tu ametulia tu. Yaani ameshinda tu ana click click tu. Nikaona hapana. Hii si normal na venye akonga amechangamka changamka. Kamkuta nikamuuliza, bro, shida ni nini? Kaniangalia hivi. Anko, haki niko na stress. Eh? Stress. Mtoto wa 3 anaelekea tu 4 years. Asema ako na stress, eh? Mtoto hata bills ajui bills ni nini. Mtoto hata rent alipangi. Nini inaweza pea mtoto kaa huyo stress? Mtu huyu hata kila kitu amefanyiwa na wazazi, nini inaweza mpea stress? But unajua singeweza kumuuliza, so after kujiuliza uliza hizo maswali kwa akili, kamwangalia nikajifanya tu mzuri. Okay, so uko na stress, shida ni nini? Anko, anko huwezi nisaidia wewe. Unajua stress ni nini wewe? Anko, unajua stress, unajua stress wewe? Anko, wewe hujui stress ba. Wewe hujui stress. Unajua stress ni nini? Mimi hata sasa nafikiria tu. Sijui nichukue tu kamba niende nijinyonge. Eh. Hiyo na ilinigonga, hiyo na ilinikuta. Ati kuchukua kamba kuenda kujinyonga. Unajua kidogo niangalie tu hivi nimwambie bro, life is too short. That you don't need, hata uhitaji kuenda commit suicide. Just trust the process, utakuja ukufe tu. Life ni kidogo sana. Kagundua yenye huu ni mtoto ndo naongea naye. So I need to handle him with care, with care. Kamwambia, daddy, daddy, vitu hazikuangi hivyo eh. Usifikirie kujinyonga. Usifikirie kujinyonga. Niangalie. Unajua kitu napitia kweli wewe? Unajua nika tunaongea na wewe na unielewi. Wewe hujui stress. Wewe toka tu hapa. Kwa akili yangu najiambia, sasa huu mtoto mdogo akiniambia ati yo sijui stress, sijui kitu anapitia. Yaani unajua saa zingine ushaanza kufikiria mpaka unafikiria umwambie, fanya tu hivi. Enyewe maisha imekukalia sana. Sitaki kuambia ati never give up. You need to just give up. And wewe pia umeng'ang'ana na hii maisha sana. Just give up. Lakini juu unakumbuka tena ni mtoi. Unafikiria unaweza muapproach aje. Mandugu na madada, enyewe from hiyo story nilijua sijui stress ni nini. Juu huyu mtoto aliniacha, wewe ushaiachwa kwa situation yenyewe, haujui the next thing ya kuambia huyu mtoi. Mtoto wa 3 to 4 years hapo, utaanza kumuadvise aje? Yaani imefika mahali mpaka mimi naanza kufikiria Naweza acha huyu mtoto akajinyonge, unaona? Na sitaki ajinyonge. So sijui nichukue some niamue tu kuchukua some courses za stress, nikuwe tu therapist, yani nimtherapue kidogo. Unaelewa kitu najaribu kusema? Yani nichukue tu some courses of stress, hata kaa siwezi lipia, nitafute online course za stress. Yani mpaka hiyo kitu ikaanza kuni stress mi mwenyewe, Yani shida ya huyu mtu hii ishaanza kuniingia, ishaanza kuni affect. Unanikuta? Yani naanza kufikiria venye nitasaidia huyu mtoto, najistress na venye naweza okolea huyu mtoto hii. Na kwa kujistress hivyo naanza pia kuingiza some budget zingine, yani naanza kujistress venye nitaanza kusoma therapy ndio nikuje nimuokolee. Mandugu, stress ni stress tu. Mi hata siwezi kukwambia stress ni nini na stress si nini. Yani ushaijikuta kwa situation kaa hiyo yenye pia wewe umeanza kuwa na stress juu ya kutaka kusaidia mtu ako na stress? Umejikuta kwa situation kaa hiyo? Kama ushaijikuta, tuchapiane tu hapa chini, yani unaweza comment tu hapo kwa comment uniambie stress yenye ushaipitia na venye ulijitoa kwa hiyo stress. Na kama hujaijipata kwa stress, nichapie tu stress yenye rafiki yako ashaipitia na venye alijitoa. Maybe tunaweza pata solution ya hizi vitu zenye zinatu stress, au sio mandugu na madada?